Nice. Unaweza ukatuambia kwa watu ambao hawafahamu safari ya Sarafina kwenye muziki mpaka umeingia sasa hivi umeshashika, umekuwa na watu wengi ambao wanakusikiliza. Unaweza kusema labda kuna kipindi fulani labda ulipitia changamoto ukatamani kukata tamaa, changamoto zote ambazo umezipitia labda so far?
Yeah, changamoto ni nyingi kwenye kila stage. Kwa sababu mpaka nimefika hapa ni safari kama ulivyosema.
Aha. Mm.
Muziki mimi nimeanza kuimba wakati niko mdogo sana Sunday school. Alafu baadaye nikaendelea kuimba wakati nipo shule, nilisoma Kilimanjaro, kwenye shule ya seminari, masista.
Mhm.
Kwa nimetoka pale nikaingia chuo, nikawa naimba kwenye praise and worship. And then baada ya hapo nikaanza sasa kutoka toka nje kufanya fanya karaoke, maana ilikuwa ni first time yangu kuwa Dar hata hivyo, kwa sababu nilikuja kwa ajili ya chuo, sio mziki.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nikaanza kuimba kwenye karaoke, nikawa nafanya vizuri, and then nikaendelea ku advance kufanya kwenye bendi.
Mhm.
And then after that ndio nikaweza kushiriki kwenye mashindano ya BSS kwa mara ya kwanza. And then hii yote ni kutafuta nafasi ya kuweza kuonekana na kuonesha kipaji changu na kushare kipaji changu na watu.
Mm.
Lakini kipindi hicho ambacho nimefanya hayo maamuzi ya kushiriki kwenye hayo mashindano, hapo ndo nilipitia changamoto yangu kubwa sana. Marafiki, nilipoteza marafiki. Ndugu zangu pia wengine walikuwa wananiona kama sijielewi nafanya nini. Naelewa. Kwa hiyo kuna kipindi nilijikuta niko peke yangu, kwa sababu mimi ndo najua nataka nini, lakini watu wengine wote mara nyingi kitu ambacho unakitaka wewe ama unatamani ama ile vision yako unaiona wewe tu.
Mm.
Watu wengine sio rahisi kuweza kuona mpaka uweze kufanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa nilipata hapo, na pia wakati napambana nayo mashindano nilikuwa bado sijamaliza chuoni pale nilikuwa bado sijamaliza. Kwa hiyo kuna kipindi pale nilipata hiyo changamoto kwa sababu nilikuwa najaribu kufanya vyote viwili.
Mm.
Muda huku wa chuoni pia unatakiwa uwe masaa fulani, unakuta attendance ile unashindwa kuifikisha. Kwa hiyo nikapata changamoto, nilitaka kudiscontinue pale kwa sababu ya huo mkanganyiko.
Mm.
Kwa hiyo ni watu wengi hawajui, lakini ni kitu ambacho nilikuwa napambana nacho sana, nimepigana nacho sana kwa sababu emotionally pia ilinitoa kwenye mchezo, lakini nashukuru Mungu safari yangu yeye ndo alikuwa anaisimamia.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka hapa nilipofika leo, nimeanza na meneja wangu pale D Fighter, tumeanza kuingia kwenye industry rasmi baada ya kumaliza chuo. Na tukaanza from zero kwa sababu tulikuwa hatuna hata shilingi 10.
Mm.
So mpaka hapa nilipofika niseme tu sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Yeah, kwa safari yangu ndio hiyo.